I saw the eternal city of the New Jerusalem,
Kwa haraka. Nikaona mji wa milele wa Yerusalemu mpya, mji wa dhahabu,
the golden city, the ultimate destination
hatima ya kilele
of this journey we are on.
ya hii safari tuliyoko.
And I want to share a little bit on some details here.
Na nataka nishiriki baadhi ya vipengee hapa,
That some of the buildings, they end like this.
ya kwamba baadhi ya majengo yanaishia na makali namna hii,
And it's like someone has poured como un polvo de oro. Like someone has poured, has dusted them the dust of gold
na ni kana kwamba mtu ameweka pale vumbi ya dhahabu
over the buildings. Very beautiful, indescribable.
juu ya majengo ya kupendeza, haiwezi kuelezeka.
And then, by voice, God the Father said,
Alafu kwa sauti Mungu Baba akasema,
the eternal city of the righteous.
mji wa milele wa wenye haki.
So now, armed with these visions, I want to really instruct you on what the Lord is saying.
Kwa hivyo sasa, ukiwa umejihami na haya maono ya Bwana, nataka kuagiza kile ambacho Bwana anasema.
And you can see the Lord saying
Na unaweza kuona Bwana anasema
that you have another home, another place.
ya kwamba uko na nyumbani kwingine, uko na mahali pengine.
And you can imagine that as the Lord shows me that eternal city, the eternal home of the righteous,
Na unaweza ukawazia ya kwamba wakati Bwana anaponionyesha huo mji wa milele, nyumbani kwa milele kwa wenye haki,
that is really the ultimate.
hiyo ndio ya kilele kwa kweli.
Because now that means the rapture has happened.
Hiyo inamaanisha sasa unyakuzi umefanyika,
The 7 years of tribulation have passed.
miaka 7 ya dhiki na dhiki kuu imepita, kuja kwa pili kumetimia,
The second coming has come. Armageddon has been fought and won.
Armagedoni imekwisha piganwa na imeshindwa,
The millennial state, the eternal state, I mean the millennial reign has been established.
na ile utawala wa miaka 1000 imekwisha imarishwa.
The devil bound for 1,000 years somewhere.
Shetani amefungwa kwa miaka 1000 mahali fulani.
The great white throne judgment has happened.
Kile kiti cheupe cha enzi cha hukumu kimeshafanyika,
And the new heaven, new earth, new Jerusalem has come. That is really the ultimate.
na mbingu mpya, dunia mpya, Yerusalemu mpya imekwisha fanyika. Hiyo ndio ya kilele kweli kweli.
Hallelujah.
Hallelujah.
So this is the gravity and the reality of this conversation.
Sasa huu ndio uzito na uhalisia wa haya mazungumzo.
Just like yesterday I said, I say it here today,
Kama vile nilivyosema jana, nasema tena leo hii
that this vision, this prophecy of the coming of the Messiah that the Lord has sent us with globally,
ya kwamba maono haya, unabii huu wa kukuja kwa Mesia ambayo Bwana ametutuma kote kote ulimwenguni,
it has eternal consequences.
uko na athari za milele,
That on the day these words are fulfilled,
ya kwamba katika siku maneno haya yatakapotimia,
however subtle, however simple it was delivered,
hata kama ilitolewa kwa njia ya wepesi na urahisi kiasi gani.